Teknolojia ndiyo inayofanya ulimwengu kuwa kama kijiji.
24/7.
Usisahau kujiweka karibu na matukio mbalimbali kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yako pendwa ya HAROUB TV. Tupate pia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina HAROUB TV. HAROUB TV.
Happy birthday to you.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson, akitokea jijini Dar es Salaam nje ya uwanja wa ndege wa Songwe, anakutana uso kwa uso na vijana wa Tulia Trust na kumpa surprise ya kusherekea miaka 43 tangu kuzaliwa kwake. Na hapa ndipo anakutana na wanahabari na kuzungumza nao yafuatayo.
Namshukuru Mungu nimetimiza umri mkubwa sasa. Pengine nikijiita kijana watu watakuwa na shangaa shangaa hivi, lakini nimefurahi kwa mapokezi haya. Kwa hiyo kidogo maneno yananiishia, lakini namshukuru sana Mungu. Nimetimiza miaka 43, kwa hiyo uzee unakaribia, lakini si mbaya. Si mbaya. Labda niseme pamoja na changamoto zote, lakini mimi ni kati ya watu wachache ambao pengine niseme tuna bahati, kwa sababu si kila mtu katika umri huu niliofikia mimi anaweza kuwa amefanya yale ambayo mimi nimefanya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, lakini niwatie moyo wale ambao wana ndoto zao mbalimbali. Niwaambie kwamba watazifikia ndoto zao na wala wasitie shaka, watie bidii katika chochote wanachokifanya, na pia wawe na nidhamu katika kile walichoamua kukifanya. Ndoto zao zitatimia. Zinawezekana zisitimie katika miaka 43, lakini zitatimia.
Wetu wa siku ya leo, tafadhali kwa heshima na taadhima kwa wageni ambao mnaingia hivi sasa, weka mambo eh?
Happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday
to you. Safi kabisa. Wageni waalikwa.
Na safari yake moja kwa moja ilikwenda mpaka nyumbani kwake Uzunguni jijini Mbeya, alichokutana nacho yeye mwenyewe. Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson anasema maneno ya kuzungumza zaidi hana, ni zaidi ya kuwashukuru vijana wake, kwani wameonyesha upendo mkubwa kwake.
Asanteni sana jamani kwa kila kitu. Sina hakika hata na maneno ya kuweza kuongea, lakini ninawashukuru sana sana kwa upendo wenu, kwa sababu hili ni tendo la upendo mkubwa sana. Asanteni sana kwa keki nzuri tamu. Hai, mpaka nilikuwa sijui yale maua kama yanaliwa, kumbe maua nayo yanaliwa. Asanteni sana jamani, nawashukuru sana ndugu zangu mliokuja kuungana pamoja na watoto zangu. Kumbe jamani nilikuwa sijui kama watoto wenyewe hata wananipenda, lakini leo naona naona watoto wangu wananipenda. Asanteni sana watoto wangu wote na vijana wangu wote na ndugu zangu wote mliokuja hapa, ninawashukuru sana, nimefurahi kuwaona. Asanteni kwa kuja. Labda moja tu ni kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa nyie ndugu zangu kwa kufanya tukio kama hili, kwa sababu ingeweza tu kupita siku na miaka yote huwa inapita tu. Kwa hiyo hata leo sikujua kama kuna jambo pengine litatokea, lakini naona katika hii miaka 43 ambao Mwenyezi Mungu amenipa chini ya jua, basi nimeona na mimi maajabu, na haya leo ni maajabu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa upendo wenu, asanteni sana. Tuendelee kuombeana, Mwenyezi Mungu atujalie umri, tuendelee kukutana kama hivi, tuendelee kupendana na tuendelee kusherekea. Nina furaha sana, kwa hiyo ndio maana maneno kidogo yanakuwa machache, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa upendo wenu, lakini pia namshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Si kila mtu ambaye amepata fursa ya kufika umri kama wangu, wengine walikufa wakiwa wadogo, na wengine wamefariki wakiwa na umri wangu, lakini mimi nipo mpaka nimeiona siku ya leo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Asanteni sana.
Kwa yote ninawashukuru sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Safi kabisa. Wageni waalikwa.
Teknolojia ndiyo inayofanya ulimwengu kuwa kama kijiji.
24/7.
Usisahau kujiweka karibu na matukio mbalimbali kila wakati kwa kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel yako pendwa ya HAROUB TV. Tupate pia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina HAROUB TV. HAROUB TV.